Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 8 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi. Lakini mambo matatu Boni Yai akitua uraiani baada ya siku 19 Lupango. Hiyo ni habari inasema mambo 19 baada ya Boni Yai kutua uraiani siku 19 Lupango. Lakini Lukuvi ajibu hoja madai ya vitisho kwa wananchi. Lukuvi ajibu hoja baada madai ya vitisho kwa wananchi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Mpina kufyatua kombora lingine. Mpina kufyatua kombora lingine. Lakini bunge la Kenya kuamua hatima ya Gachagua. Bunge la Kenya kuamua hatima ya Gachagua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Inaanza na habari inayosema Dr. Pindi Chana azindua utalii wa Puto, hifadhi ya Ruaha ataja mafanikio lukuki. Lakini bosi wa TPA awakaribisha na kuwashukuru wateja. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bilioni 140 kukarabati madaraja yaliyoathiriwa na mvua. Bilioni 140 kukarabati madaraja yaliyoathiriwa na mvua. Lakini waziri Mavunde asema sasa benki kuu kulipa 100% gharama za kuchinjua dhahabu. Na Dr. Mwinyi, wazee washughulikiwe changamoto zao. Huyo ni Dr. Mwinyi asema wazee washughulikiwe changamoto zao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini NEMC yatinga Temeke utekelezaji maagizo ya waziri mkuu. NEMC yatinga Temeke utekelezaji wa maagizo ya waziri mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo lenye inaanza na habari kubwa inayosema Tanzania tunaunga mkono juhudi za kuleta amani Afrika. Huyu ni Balozi Kombo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Mchengerwa aagiza bilioni 2.1 za halmashauri zijenge barabara. Mchengerwa aagiza bilioni 2.1 za halmashauri zijenge barabara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wazee wapewe vitambulisho walipe nusu nauli. Huyu ni Mwinyi. Wazee wapewe vitambulisho walipe nusu nauli. Huyo ni Mwinyi asema. Lakini Dr. Nchimbi arusha kombora Chadema. Dr. Nchimbi arusha kombora Chadema. Rekodi mpya ya Samia viwandani. Ni katika sekta inayoongoza katika kuingizia taifa kodi. TIC yajikuta ikisajili wastani wa kiwanda kimoja kwa siku. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini wajawazito walevi kujifungua wenye mtindio wa ubongo. Wajawazito walevi kujifungua wenye mtindio wa ubongo huko Moi. Lakini kuna habari inayosema madaktari bingwa wa Rais Samia 57 wakaribishwa Kigoma. Madaktari bingwa wa Rais Samia 57 wakaribishwa Kigoma. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema LATRA yatoa njia mpya Dar es Salaam. LATRA yatoa njia mpya Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lina habari kubwa inayosema NMB yamtambulisha mtoa huduma kwa wateja wa kidigiti. NMB yamtambulisha mtoa huduma kwa wateja ya kidigitali. Lakini TRA yakusanya trilioni 7.79 Julai Septemba 2024, ni asilimia 104.9 ya lengo la kukusanya trilioni 7.42 katika kipindi hicho. Hiyo ni habari ukurasa wa pili gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini mawakili wa serikali warudi darasani kunowela katika mikataba. Mawakili wa serikali warudi darasani kunolewa katika mikataba. Lakini NEMC atekeleza maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Dira kurasa za mbele linaandika habari kubwa ni NEMC ya Temeke yatekeleza maagizo ya waziri mkuu. Lakini Dr. Nchimbi amwelekeza waziri Pindi Chana kushughulikia swala la uvamizi wa tembo Simiyu. Lakini Rais Mwinyi, malizeni changamoto za wazee. Huyo ni Rais Mwinyi, rais wa Zanzibar, asema malizeni changamoto za wazee, ataka wazee wapatiwe vitambulisho ili wapate nusu nauli. Lakini jaji mkuu Profesa Juma awataka majaji wa rufani kuboresha sheria fidia kwa wafanyakazi. Lakini tumeweka juhudi kubwa katika kuboresha miundombinu ya bandari Mombasa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Machinga lenye kwenye kurasa za mbele inaanza habari inayosema serikali wadau waafikiana uuzaji wa dhahabu BOT. Serikali na wadau waafikiana uuzaji wa dhahabu BOT. Lakini Balozi Kombo, Tanzania itaendelea kuunga mkono juhudi za kuleta amani barani Afrika. Lakini NEMC yatoa siku 30 kwa viwanda vinavyosababisha athari za mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Askofu Gwajima awataka vijana kufanya maamuzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Askofu Gwajima awataka vijana kufanya maamuzi. Lakini NMB yamtambulisha mtoa huduma kwa wateja wa kidigitali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la wa Machinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Dira na lenye kurasa mbele inaandika Waziri Biteko ataka wanajamii kutenda mema kuacha alama. Lakini kesi ya afande sakata la ubakaji yahairishwa. Kesi ya upande sakata la ubakaji yahairishwa. Lakini Tanzania mwenyeji mkutano wa mifumo hali ya hewa. Lakini 90% ya watoa huduma migodini ni wa Tanzania, Lwamo wasema. Lakini jaji mkuu awapa neno majaji uboreshaji wa sheria mfuko wa WCF. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Jamvi la Habari lenye kwenye kurasa za mbele linaandika TPA kuongeza ufanisi katika bandari zake. TPA kuongeza ufanisi katika bandari zake. Mbosa asema mamlaka hiyo imejipanga kufanya upanuzi wa bandari zake ili kuweza kuendelea kutoa huduma shindani katika soko la Afrika na la kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni TPA kuongeza ufanisi katika bandari zake. Lakini mawakili wa serikali wanolewa kuhusu upekuzi wa mikataba. Mawakili wa serikali wanolewa kuhusu upekuzi wa mikataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa mbele inaandika Dr. Mwinyi aziagiza wizara zitatue changamoto za wazee. Lakini Tanzania tutaendelea kuunga mkono juhudi za kuleta amani. Washukiwa wa mauaji ya watu 18 Afrika Kusini wakamatwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Zanzibar Leo. Linaanza na habari inayosema kocha mkuu KVZ ajiuzulu, lakini Yanga wapangwa kundi A klabu bingwa. Mwenge yageuzwa kapu la magoli ligi kuu. Lakini Majaliwa aokoleza mzuka mazoezi ya Taifa Stars. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira linaandika Simba Coastal Union bonge la mechi leo Dar es Salaam. Makocha watunishiana misuli kupigwa KMC Complex. Yanga Princess waiandalia mikakati mizito JKT. Yes, hilo ni gazeti lako la Majira. Lenyewe ni kwenye kurasa za michezo kuna habari ambazo zinaenda mwezi mzima. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Majaliwa, Rais Samia ana matumaini makubwa na Stars. Lakini Simba Yanga zaangukia humu. Hayo ni makundi kafu. Simba Yanga zaangukia kwenye makundi. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari bado ni habari kubwa ni makundi ya Simba na Yanga yazua gumzo mitaani. Lakini kwenye gazeti la Dira kuna michezo na yenyewe pia limeandika waziri mkuu wawatia moyo Stars, Simba tutaongoza kundi letu, Gamondi kundi A la kawaida. Lakini Hamza nje amechukua nafasi ya Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo kuna michezo linaandika Samia Ana matumaini makubwa na Stars. Ndio hawa Simba Yanga meno nje, kila moja apania kutinga nusu kafu. Lakini bado kuna habari inayosema mabosi Man United kuteta leo mwelekeo wa timu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga linaandika Yanga Kipre wakutana ligi ya mabingwa barani Afrika. Waziri mkuu kambini Stars. Simba ya hapa kuongoza kikundi kundi shirikisho. Hilo ni gazeti lako la Machinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Rodi, hiyo imeandika tu habari inasema Rodi uzoefu kuwabeba Simba kundi A. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.